Kituo pia kinashukuru sana kwa ushirikiano unaoendelea kupokea au tunaoendelea kupokea kutoka serikalini, hususan mashirikiano yaliyopo baina ya yetu na wadau kutoka Wizara ya Sheria na Katiba. Tumeendelea kufanya kazi pamoja ili kufikia jamii ya Watanzania wengi zaidi. Tunaipongeza sana wizara pamoja na serikali ya awamu ya sita kwa ujumla kwa kutambua umuhimu wa msaada wa kisheria kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign, ambayo sisi pia ni tuko kwenye steering committee ya hiyo campaign. Ndugu mgeni rasmi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinafanya kazi nyingi, lakini kutoka kuanzishwa kwake huduma ya msaada wa kisheria ndio iliyoanza. Kwa hiyo mwaka kesho tutakuwa na maadhimisho makubwa ya kutimiza miaka 30 ya sio tu ya kituo bali na ya huduma za msaada wa kisheria. Lakini pia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ndio mtoa msaada wa kisheria mkubwa kuliko wote, kwa sababu kwa siku tunahudumia wateja 150 kwa siku. Kinondoni peke yake ni wateja 100, alafu kuna Arusha wateja 20 kwa siku, kuna Dodoma wateja takriban ya 15 kwa siku, lakini pia na wasaidizi wa kisheria wanatoa msaada wa kisheria kila siku. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kufikia watu, kufikia msaada wa kisheria kwa ukubwa sana. Na kila mwaka tumekuwa tunatoa taarifa za utendaji wa kazi katika programu zetu, ikiwemo huduma za msaada wa kisheria. Hata hivyo, tulibaini taarifa nyingi tunazozipata kupitia huduma hizo haielezi sana kuhusu msaada wa kisheria na huduma ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo taarifa hii inaipa kituo nafasi ya kutathmini utendaji wake wa kazi na kuangalia tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Tunategemea kupanua zaidi huduma hii kuanzia mwaka kesho ambapo tutakuwa na mpango kazi mpya. Kwa hiyo kwa mwaka 2023 kwa mfano, kituo kilishuhudia mafanikio makubwa katika huduma hizo, kwa sababu tuliweza kufikia wateja takriban 30,000 wa moja kwa moja wakija pale kwetu ofisini na kuhudumiwa. Hata hivyo, tuna changamoto kwamba wanawake wamekuwa wachache. Wanawake ni asilimia 35 tu katika hawa wateja. 65 ni wanaume. Tumegundua changamoto ni mifumo yetu ya kijamii, mahusiano ya kijamii. Wanawake wana kazi nyingi, hawapati muda wa kuja kwenye vituo, lakini pia wanawake hawapati taarifa ya kwamba hata vituo vipo. Lakini pia mfumo dume umewagandamiza sana wanawake na kuona kwamba ni sawa, labda anafanywa ukatili anaona ni sawa. Lakini sababu nyingine ni kwamba wanawake hawamiliki mifumo rasmi. Yani hawamiliki, kwa mfano kazi kwenye ajira, wanakuwa hawako kwenye ajira rasmi, hawamiliki ardhi kwenye mifumo rasmi. Ardhi wanaomiliki wanawake ni ya kutumia tu, nakuta ni ardhi ya baba yake, ya baba mkwe, ya mume wake, ya wakwe. Kwa hiyo anakuwa hana hiyo kesi ya ardhi kwa sababu hana hiyo ardhi yenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho tumeamua kufanya ni kutoa elimu zaidi, lakini kuwafuata wanawake walipo. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana tumeamua kwenda huko waliko wanawake, kama ni masokoni, kwenye wodi za maternity na kwingine, ili tuwafikie moja kwa moja. Lakini pia tulikwenda magerezani. Sasa changamoto pia magerezani, wanawake ni asilimia 5 tu ya wafungwa. Kwa hiyo lakini wote hiyo asilimia 5 tuliwafikia wote, hata ambaye kesi yake imeshaisha tulimpa elimu. Kwa hiyo tumeendelea kupokea wateja wengi sana. Nadhani ofisi yangu ya mkurugenzi mtendaji na simu yangu huwa inaishiwa chaji na chaji mara mbili kwa siku kwa sababu ya kupigiwa simu za watu kutaka msaada wa kisheria. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na inaonyesha kwamba kuna uhitaji wa kufikia jamii, hususan makundi maalum kama wanawake, watoto na watu wenye ulemavu.